Tumewaita kwa swala fupi sana lakini la kihistoria. Kama ambavyo mtaenda kushuhudia muda mfupi, manispaa yetu mwaka jana baraza la madiwani lilipitisha kwa pamoja kutenga fedha za miradi mikubwa mitatu. Mradi wa kwanza ikiwa ni kiwanja cha mpira ambacho kitajengwa kata ya Kijitonyama eneo la Mwenge. Mradi wa pili ukiwa ni stendi ya mabasi ya zamani ambayo ilikuwa inaitwa stendi ya Mwenge. Mradi wa tatu ilikuwa ni administration block ambayo itakuwa ndio ofisi kuu kwa ajili ya watumishi wetu kusikiliza na kufanya kazi za manispaa, ambayo ni jengo linaenda kujengwa hapo pembeni, ambayo tunabomoa la zamani tunajenga jengo jipya. Na kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutuonyesha mfano wa namna ya kufanya kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo ya haraka. Tumekuwa na taratibu za kuwa na michakato, kila kitu michakato, michakato, michakato mingi sana. Lakini Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameweza kutuonyesha mfano kwa kutumia Jeshi la Wananchi kutekeleza miradi mikubwa ambayo ikaisha kwa wakati, na sisi tukaona ni jambo ambalo na sisi tunaweza kutusaidia kupunguza mlolongo na uzembe mdogo mdogo tunapowapa wanajeshi wetu ambao mara zote hawajawahi kutuangusha katika kila jambo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuonyesha dira hiyo, na sisi kupitia management nampongeza sana mkurugenzi wetu, mkurugenzi msikivu sana. Alivyoona hilo wakaamua mchakato yote hii tutaijenga sisi wenyewe kwa mfumo wa force account kama wote ambavyo mnajua. Lakini ile force account inakuwa na kamati tatu. Inakuwa na kamati ya manunuzi, kamati ya kupokea na kamati ya ujenzi, kwa maana ndio inasimamia ujenzi. Sasa force account ile mara nyingi sisi tumekuwa tunaiangalia kwa makini sana, kwamba unamchukua loko fundi, lakini yule loko fundi akisha kujengea akiondoka, huna namna tena ya kuja kumuuliza au kumbana. Kwa hiyo saa nyingine unajenga miradi ile kwa force account, lakini wasiwasi ni kwamba miradi ile inaweza kwenda kwa muda mfupi ikawa tena na isiwe na ile quality inayotakiwa, ikawa na mapungufu. Kwa hiyo mkurugenzi na timu yake wakaona njia sahihi ni kuwatafuta wenzetu wa jeshi ambao Lieutenant Colonel Luoga yuko hapa, atajitambulisha na baada ya kujitambulisha ataelezea kinachokwenda kufanyika na muda gani itakapokwenda kuchukua. Kwa hiyo kwa wana Kinondoni leo ni siku ya furaha kubwa, kwa sababu miradi yote hii tunatarajia itakamilika mwaka huu, na uzuri tunao jeshi, tunatarajia itakamilika kwa wakati. Ndio raha aliyotuonyesha Mheshimiwa Rais.
Kikosi ambacho kipo katika brigedi ya 302, kundi la vikosi. Tuliamua kwa dhati, kwa sababu sisi tuko maeneo ya Mwenge, tuunge mkono juhudi za wenzetu Manispaa ya Kinondoni katika utekelezaji wa miradi ambayo pangine inasuasua. Sisi kama kikosi tuna wahandisi wa kutosha wa kufanya kazi hizo, na bahati nzuri tumepewa kazi ya ufundi, loko fundi. Kwa hiyo manispaa, kazi yenu kutuletea vifaa kwa wakati, sisi tutajenga kwa wakati. Nikiangalia shadow ya kazi hii inaonyesha itachukua miezi 8, lakini Hakuna sababu ya kuchukua miezi 8. Kazi hii itafanyika ndani ya miezi 6. Labda tu manispaa au uongozi kwa ujumla mjitahidi vile vifaa vifike kwa wakati. Sisi tuko tayari kufanya kazi usiku na mchana kutimiza lengo letu kwa pamoja, na sisi ni wakazi wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo tunajenga ule uwanja, tunajenga administration block hapa, tunatimiza ahadi za wilaya yetu. Nikianza na uwanja, ule uwanja utakuwa ni mkubwa kama jinsi ambavyo mtaona kwenye banners ziko hapa, mtapata nafasi ya kuziona. Utakuwa na gorofa moja ambao utakuwa na maduka 50. Upande mmoja maduka 25 na upande mwingine maduka 25 na kiwanja chenyewe cha mpira. Lakini vile vile kutakuwa na eneo la VIP na jukwaa ambayo itakuwa inachukua watu mpaka 20,000. Kwa kimsingi ni kazi kubwa ambayo inahitaji utaalamu wa kutosha, inahitaji umakini katika utekelezaji wake, na sisi tuko tayari kufanya kazi hiyo. Awamu ya kwanza ilikuwa ichukue miezi 5, lakini ninaahidi awamu ya kwanza itachukua miezi 3.5 kukamilika awamu ya kwanza. Maana kutakuwa na awamu ya kwanza utengenezaji hayo maduka na hostel, pamoja na awamu ya pili kutengeneza kile kiwanja chenyewe. Kwa ujumla wake itakuwa ni ndani ya miezi 6. Tutatumia wanajeshi kama kikosi, lakini vile vile na wale wenyeji wa kuzunguka yale maeneo tutawapa kazi za kufanya vibarua, maana sio kazi zote zitafanywa na wanajeshi, na wenyeji nao watapata kazi ili wapate kipato. Tuta involve mpaka mama ntilie ambao watakuwa wanaalisha hao vibarua wanaofanya kazi katika haya maeneo. Kwa kimsingi tutashirikiana kila sekta, watu wote, ili kila mmoja apate chochote katika ujenzi wa huo uwanja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.